Kwa babangu, hii dunia inaenda spidi na wanatuchanganya sisi wenye matatizo yetu. Maana mtu ushavuruga huko na maisha yako yashakupiga, unaenda kutubu kwa Mungu wako, unakutana na nabii wa mchongo. Maombi. Mimi siumwi, nimempeleka mgonjwa, simumuombe mgonjwa. Mama, unaambiwa maombi yale yanaanza kwa mgonjwa, unaambiwa naona ninakuja kwangu, yakaja kwa mdogo wangu, naona mikono kwangu. Mwandishi, nilijikaza nisitie aibu. Mama, unaambiwa nidondoke. Sasa mdogo wangu mmoja yeye alidondoka chapu, yule mwembamba nguvu hana. Kondo akadondoka ile chapu. Mimi tena wanapambana na mninga ushuke. Kwa mimi kwanza sinaga mapepo ya kudondoka. Yaani mapepo ya kudondoka. Na anajua kabisa, na mimi anajua hata mimi mwenzio na mapepo ndio. Ila naweza nikapandisha kama hivi mtu akiwashauri wake akipita tu hata kwa bahati mbaya. Ila hata usiponigusa naweza peke yangu nikapiga kelele. Sawa eh? Lakini sio kanisani. Lakini kwenye ukweli inabidi tupasuke, tuongee dunia inavyoenda sio. Sasa hivi watatokea manabii wa uongo, kwenye Biblia ilishaandikwa. Sio kusema wa kweli hawapo. Wa kweli mimi mwenzo nasali. Sijui umenielewa? Mimi Mkristo piu na nina hofu ya Mungu vile vile. Ila mtu anaponitibua ndo hofu ya Mungu na kwa sina. Mimi naenda kabisa, najua kabisa kanisa langu mwenyewe ambalo naenda, unakaa kwenye kiti. Mimi sio mpaka unitie misingi. Lakini ukikaa kwenye kiti unapokea ule upako mpaka unasisimuka. Unajua kweli huyu ametumwa na Mungu. Sijui umenielewa? Haya tena mpaka unikate mitama, unisukumize bichwa. Ina maana wewe ukitamka tu pepo toka, mimi siwezi kudondoka mpaka unishike kichwa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa.
Kumbe unasomaga.
Ai, nisisome vipi? Kwani mimi ndo shetani moja kwa moja? Nimeshakwambia mimi nipo nusu kwa nusu. Sijui umenielewa? Ukiniuzi naenda kwa babu. Lakini nikiwa na amani zangu kama hivi, ni bonge mtu ambaye wakusali ni mzuri kabisa. Najua Biblia, najua Wakorinto, sijui nini na nini, vyote najua. Ukileta Biblia na kuchambulia, na mimi mwenyewe nina uwezo wa kukuombea na pepo likakutoka. Na angejua kabisa hili pepo limekalia sehemu gani.
Wale manabii wanaosemaga tunakutabiri.
Ehe, sio natabiri. Hawe tena kila mtu anaenda kanisani kichwani. Kila mtu kichwani. Mimi mapepo yangu kama mimi hayakai kichwani. Kuna mapepo mengine. Mapepo yangu ona maskini ya Mungu. Dada tunamkutana danga vile malaya sio. Pengine ndo pepo.
Oh, kupige kofi.
Haya, ilo pepo wewe la kunigusa kichwa, pengine pepo langu limekaa sehemu nyingine tofauti. Unajua tumisha afikiriage. Sio kila pepo linakaa kichwani jamani. Pepo lingine linakaa kwenye maziwa, kwenye makalio.
Sasa takushika kote.
Ha. Mtu na akili zako kabisa. Yule ni nabii, ushaambiwa nabii. Ambaye Mungu kamshusha mwenyewe na mikalama yake. Wewe ni mtoto, wewe ni binadamu ambaye umezaliwa na mamako na babako, umekaa tumboni miezi 9. Hiyo kalama uliokuwa nayo wewe mpaka ufunge siku 40 kutafuta vifo vya ghafla, wananchi walie kitu gani?
Nipo hapa bwana na dada fulani hivi.
Dada fulani vipi bwana, mtu na jina langu wewe unanioji leo? Mtrendishie bwana jina lilikuwa dada fulani vipi? Yupo na mama Vintishi hapa NKA, mama France. Mama mjengo, sijaiba mume wa mtu. Maisha maliza mwenyewe.
Na ukishamaliza mwenyewe hivyo, kila siku ukijitamba unajitamba mimi sijaiba mume wa mtu, unamaanisha nini? Yaani unawatambiaga nini wale wanaoiba?
Yaani nawatambia michepuko kutokana bwana wanawaonea sana mama mijengo. Alafu mama mijengo sasa hivi tupo speed ya 4G. Sijui mmenielewa. Mama mijengo sasa hivi sio enzi hizo. Wakiibiwa tu analialia. Sasa hivi tukiibiwa tunawaroga. Kwa hiyo ndio maana tunajiamini mama mijengo, alafu mama mjengo anakuwa mmoja tu.
Hawagi wawili.
Hawagi wawili, never.
Mkijengoa wote.
Sio kweli. Tukijua tuona aga duniani.
Mavintishi bwana, kuna hili jambo ambalo tumeona linatokea sana sasa hivi. Waumini kule Kenya walikufa, wengine wamekuwa wanatapeliwa, kuna watu mpaka wanajiita Yesu, wanafanya nini? Hivi vitu kwanza wewe unavisikia, na kama unavisikia unavichukulia?
Kwanza picha linaanza huyo Yesu mwenyewe amemuona kipindi anafunga. Unajua mimi mwanzo hiyo story nilivyosikia nilishiwa pause. Mtu na akili zako kabisa. Yule ni nabii, ushaambiwa nabii. Ambaye Mungu kamshusha mwenyewe na mikalama yake. Wewe ni mtoto, wewe ni binadamu ambaye umezaliwa na mamako na babako, umekaa tumboni miezi 9. Hiyo kalama uliokuwa nayo wewe mpaka ufunge siku 40 kutafuta vifo vya ghafla, wananchi walie kitu gani? Kutokana hata hao sijui mtume, sijui Yesu, sijui Nani Samsoni sijui nini. Tukumbuke hizo zote historia. Wewe ushawahi kuonana nao?
Hapana, imeandikwa.
Hiyo imeandikwa historia, na wale unaambiwa walikuwa manabii ambao wameshushwa na Mungu, hawali hawanywi mpaka siku 40 zitimie.
Walishushwa na Mungu.
Sijui umenielewa? Hao mwenzangu na mimi tena umefungua kikanisa chako cha mchongo, unaanza tena kwa jina la Yesu unaombea tu, pengine pepo unamwombea kuku anakimbia, unasema tayari na kalama, unaenda kufunga siku 40 bila kula. Mimi nilicheka sana. Nikasema kuna kipindi fulani ilinikumbushaga hivyo hivyo. Watu wameenda uwanja wa ndege, wanataka sijui waende wapi, Yesu atalipia nauli. Au hiyo kipindi hicho ulikuwa hujazaliwa?
Kuwepo ile watu wanakuambia sisi tutasafiri tu kwa uwezo wa Mungu.
Hao umeelewa kipengele hicho?
Hii inasababishwa na nini? Yaani mtu kwa nini achukuliwe kutoka nyumbani labda mpaka hivyo? Yaani kufanyishwa hivyo, haya mara funga mara sijui.
Aya, airport ile. Nyerere Terminal. Naye siku moja moja ndugu yangu, sio unanioji huku tu, unanipeleka hata kule unanioji nisome some kidogo. Maana unataka nipopolewe tu. Haya, wewe ende pale tena, wazio mindege ile wameigaramia, wanataka wakate tiketi wapate hela. Haya, wewe tena, oh Yesu, tutaenda kwa uwezo wa Yesu. Haya, umeelewa kipengele hicho? Ndio maana Biblia inasema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa.
Kumbe unasomaga.
Ai, nisisome vipi? Kwani mimi ndo wa shetani moja kwa moja? Nimeshakwambia mimi nipo nusu kwa nusu. Sijui umenielewa? Ukiniuzi naenda kwa babu. Lakini nikiwa na amani zangu kama hivi, ni bonge mtu ambaye wakusali ni mzuri kabisa. Najua Biblia, najua Wakorinto, sijui nini na nini, vyote najua. Ukileta Biblia na kuchambulia, na mimi mwenyewe nina uwezo wa kukuombea na pepo likakutoka. Ila sote nikuombee hivi. Sio kweli.
Siku hizi watu wameongezeka kweli, hawa watu wenye kufungua makanisa. Yaani sasa imekuwa kama kawaida fulani. Zamani tulikuwa tunaona kweli ni mtu mwenye karama, lakini siku hizi imekuwa kama kawaida fulani.
Sasa hivi ndugu yangu njaa ndo zimezidi. Sijui umenielewa? Na sio makanisa tu kusema kwamba watu wafungue makanisa. Sasa hivi sio kufungua makanisa mpaka waganga.
Okay.
Hai, wewe hujaona ndio jue dunia kwamba inaenda kasi. Sio makanisa. Mama wachungaji unaambiwa wewe tu ukijijua kwamba hali yako ya maisha uielewi, unafungua kikanisa chako umeka kipanzia. Haleluya kwa sana waumini unawapata sadaka ile unakula familia na mke wako. Sijui umenielewa? Haya, hawa wenzetu waganga wa kienyeji tena wakiona maisha ya leo kila mtu anaenda kununua kitambaa chekundu na cheusi anafanya tiba yake. Sasa wewe ambaye hujui unaenda kichwa kichwa kila siku unaliwa miela yako. Unasema jamani, mimi Mungu anione atakuonaje? Akati umeenda kwa mtu ambaye sio sahihi.
Na
Au mwingine kama wewe unataka ukasafishe nyota, mwenzio ndo anakusafishia nyota.
mpaka vijana mikoani huko wengine wamekuwa kama matapeli hivi. Tuma hiyo hela sisi tutakusafishia nyota, afu anajifanya anachinja chinja kuku.
Hizo message mwenzio nazionaga kibao, ukitaka utajiri sijui sijui hivi na hivi. Haona kapolini utajiri unanipa mimi.
Ndio.
Ne? Kwa vitu kama hivyo hapo jamani, sasa hivi watatokea manabii wa uongo. Kwenye Biblia ilishaandikwa. Sio kusema wa kweli hawapo. Wa kweli mimi mwenzo nasali. Sijui umenielewa? Mimi Mkristo piu na nina hofu ya Mungu vile vile. Ila mtu anaponitibua ndo hofu ya Mungu na kwa sina. Mimi naenda kabisa, najua kabisa kanisa langu mwenyewe ambalo naenda, unakaa kwenye kiti. Mimi sio mpaka unite misingi. Lakini ukikaa kwenye kiti unapokea ule upako mpaka unasisimuka. Unajua kweli huyu ametumwa na Mungu. Sijui umenielewa? Haya tena mpaka unikate mitama, unisukumize bichwa. Ina maana ukitamka tu pepo toka, mimi siwezi kudondoka mpaka unishike kichwa.
Upige kofi.
Haya, ilo pepo wewe la kunigusa kichwa, pengine pepo langu limekaa sehemu nyingine tofauti. Unajua watumishi wafikiriage, sio kila pepo linakaa kichwani jamani. Pepo lingine linakaa kwenye maziwa, kwenye makalio.
Sasa kushika kote.
Ha. Sasa sio kila pepo linakaa kichwani. Mimi unajua nawashangaga waumini. Ndio maana hata kama na eti waumini sisi au wachungaji, eh? Kutokana nini nasema hivyo? Hata hospitali ukienda, sijui umenielewa, hospitali utaenda pale, daktari atakupima. Hawezi kukwambia unaumwa kichwa au mgongo bila kukupima. Basi na angejua kabisa hili pepo limekalia sehemu gani.
Wale manabii wanaosemaga tunakufungulia.
Ehe, sio natabiri hawe tena kila mtu anaenda kanisani kichwani. Kila mtu kichwani. Mimi mapepo yangu kama mimi hakai kichwani. Kuna mapepo mengine. Mapepo yangu ona maskini ya Mungu. Dada tunamkutana danga vile malaya sio. Pengine ndo pepo.
Okay.
Wewe utamtibia vipi?
Tunamwombea kichwani.
Ya, kichwani hilo pepo mtu uchafu anafanya chini, kichwani kumekujaje? Mimi hapo ndo naponichanganya. Na nikiongeaga kweli, oh mama Vintishi hana Mungu huyu, sijui yeye akipatwa na walo tu kidogo Yesu wangu. Hamna mtu anayeumwa akataja shetani babu. Hata uwe nani bingwa kiasi gani unaenda kwa waganga usiku na mchana, lakini ukiumwa, oya. Kila mtu, Mungu wangu, mimi mwenzenu mpaka natubu. Mungu wangu, nilienda kwa mganga sehemu fulani jamani, nimuumize mtu. Mungu nisamehe. Maumivu yanavyozidi, pengine naumwa malaria tu.
Sana.
Kwa hiyo kuna makanisa ambayo unaambiwa watatokea manabii wa uongo. Na hawa sasa manabii wa uongo ndo wanaosababisha wenzao wale wa kweli wasionekane kama kweli. Hivi wewe Maximamo nabii kabisa ambaye unataka kumsaidia mtu, unauza mafuta huko 20,000, unauza maji huko 5,000. Hiyo unamsaidia mnyonge? Kwa hiyo kuna manabii wengine wa mchongo ambao nini wa kujipatia pesa. Na sisi tena tufakuwa tuelewe, unaenda 20,000 kile chakula nao siku mbili, wewe tena unaenda kununua huduma. Lakini nabii wa ukweli mimi namkubali sana, sijui nimtrendishe, nimkubali, niachane naye, ambaye nimkubali mimi kwenye moyo wangu.
Achana na usiwataje. Haina haja ya kuwataja.
Unapata hata kifaa cha kiroho hata kwa buku, maisha yanaenda. Hiyo ni kweli, imani yako inakuponya. Sasa wewe unaponiambia naenda kanisani nitoe 20 ya mafuta au 5,000 ya maji, mimi naitoa wapi? Wakati mimi nimekuja kwa Mungu nimlilie shida zangu. Lakini kibuku kwa wiki nitakipata. Sijui umenielewa? Kwa babangu hii dunia inaenda spidi na wanatuchanganya sisi wenye matatizo yetu. Maana mtu ushavurugwa huko na maisha yako yashakupiga, unaenda kutubu kwa Mungu wako, unakutana na nabii wa mchongo.
Unawachukuliaje wale sasa watu ambao ndo wanaenda? Unawachukulia kama wajinga au ndo kwamba naenda pale kutubu lakini ndo hivyo nakoseshwa na watu wale?
Kwanza mimi mwezio wanaenda hivyo hawajui, hata siwezi kuwachukulia kwamba ni wajinga. Ila vile vile nini, mtu hajui, anapokuwa na shida anahangaika, anatapatapa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu anavyoenda kule, wajinga ni hao manabii ambao wa mchongo. Wewe una kalama, kwa nini ufungue kanisa kutaka kuchanganya watu? Kingine bwana mwandishi, mimi sikufichi, ilimenitokea mimi mwenyewe live bila chenga.
Wewe na wewe ulifunga ni?
Ai, unabwata. Sijafunga, nifunge mimi. Kwanza mimi mwanzo sijui zile kwa si Mkristo, sijui kwa lazima ile. Sifungage hata chungu kimoja. Kutokana na imani yako sio mpaka ufunge. Sasa kama nafunga alafu nikifungulia na msengenya mtu simeenda bure. Imani yako ni matendo yako. Unaomba usiniangalia mimi, angalia matendo yangu. Sijui umeelewa? Haya, nafunga saa 12 nimekula, nimefungulia, naenda kudanga.
Okay.
Hapo nimefunga nini?
Kuna kosea.
Sina kuwa umeshinda njaa tu kuchokoza vidonda vya tumbo. Mimi sifungagi hata mwaka mmoja. Na Mkristo piu, nimebatizwa mimi, nimepokea komunio ya kwanza, vurugu zote. Roma Catholic imelala hapa. Lakini mimi sifungi. Nilichotii mimi tu katika hizo amri zao, ile usile nyama siku ya Ijumaa Kuu ndo silagi. Na wanikumbushe.
Na ile usiue.
Usiue. Amri kuu zile.
Na hizo na zile sijui usiibe.
Hizo sasa zingine emergency, maana tupo ulimwenguni. Hao nambao sitamani mali ya mtu mwingine. Hao huwezi kutamani. Yaani hata mbaba tu akipita, le baba, ese bonge la HB. Tayari ushatamani, wanakuombea dhambi.
Na hata zingine kama usizini.
Usizini, usiseme uongo. Haya, kama hizo kanuni zao mbinguni tunaungua, mimi ndo nitabaki majivu. Zile amri 10 za kanisa, sijui amri 10 za Mungu, maana kuna amri 6, hizo amri 10 ndo zinanichanganya. Yaani bora amri 6. Usizini, usiseme uongo, usitamani mali ya mtu mwingine, usitamani sijui mke wako asiokuwa wako. Hawa umesikia wapi? Na sasa hivi wazee wanakuambia fulu kushare, fulu kumwagilia moyo. Cha peke yako kaburi. Biblia ndio inatukataza kweli. Baba kila siku utakula maharage.
Nakula.
Ngumu baba, utatamani ule nyama. Ndio maana hata baba Vintishi naye akiona mambo hayaeleweki anapindua meza. Kumbe sasa
Mimi si neno. Ya umesema usijui kasema bwana ni yule mwandishi alinichonganisha na wewe.
aka kwani wanaume sisi, mimi sikatai mume wangu kunisaliti, kikubwa tu aniheshimu. Sijui umenielewa? Usinilete nyumbani, usilete dharau. Familia yako ijali ile, chepuka kidogo kidogo huko. Hakuna mkamilifu.
Kwa siri. Kwa siri.
Alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwani yule malaika?
Awe baba malaika we?
Kweli tuendelee.
We malaika.
Hapana.
Umekamilika. Kusema mahitaji yote unamtimizia wife nyumbani.
Hapana. Ndio maana nikasema hili jambo tusiliongelee sana kwa sababu wife anaweza kaangalia.
Wife sawa, akiangalia ni moja ya kuongelea, au na mabaya.
Okay, mi wife hii ni kwa ajili tu ya interview, mi kweli sifanyage.
Wife utakuta mnene mnene kama mama Vintishi, tumbo hapo hapo, kiuno hapo hapo. Umekutana huko tena kaka huyu tena mwandishi hapo kapita hapo maeneo ya Tabata shule, kakutana mtu wenzetu ana matako yale. Sijui ya Kichina, sijui Mwenyezi Mungu kawaumba, maana uumbaji wa sasa hivi mimi siuelewi. Ipsilo hapo mtu tumbo kama hali. Kaka tena akiangalia anaangalia hivi. Sikatamani kapata dhambi. Kwa jamani, kanisani wazipunguze hizo amri 10.
Kuangalia tu kwa mbali. Sio wapunguze, sisi ndio tupunguze maovu.
Huwezi kukosa kutamani mali sio kwa yako, au usiseme uongo. Mimi kwa kutwa nzima naweza nikaongea uongo mwingine hata sikumbuki. Pengine katika kutwa nzima nikaongea matatu ndo yalokamilika. Na waambea kwenye swala la kusema uongo, si wataunguzwa vibaya. Mungu tunusuru jamani.
Lakini cha msingi tusichepuke. Mimi habari ya kuzini tusizini.
Usizini. We, hilo ndo pambe.
Kutana na ng'ombe
Hiyo migesti wewe ulifikiri imejengewa kwa ajili gani?
wageni.
Wageni. Kwenye kuzini mtu nalikuta likaka unamboko lina familia yake, anaenda kutongoza msabato. Tena kaka yule anataka apewe mistaili migumu migumu. Mtoto watu ana hofu ya Mungu, hajui staili hizo ngumu. Unakuta limekaa kaa ng'ombe. Linaanza mtu kulalamika, mwanamke gani? Mimi nimetumia hela yangu mimi. Najuta kabisa. Akwambia usinionyeshe staili hiyo dhambi.
Kitu chote tu kama ni kosa ni kosa. Wewe watu usiniangalie mimi. Wewe kama unanisema mimi, wewe niseme tu, tuendelee mbele.
Wa baba, mbinguni tukifika hoi tumechoka.
Sawa, sawa. Hilo swala la
Basi sasa niko maana mimi na wewe tuna yetu.
basi haina shida.
Ila ipo siku jamani nitatrendishia, nitatafuta hata media moja sio yake. Na ubuyu wake na jambo lake. Nitamtafuta mtu yote nilimwage. Kuhusu hiyo issue ya ng'ombe. Mimi kifua changu hakigandishi.
Ama vintishi.
Mimi nitamtafuta siku moja mwandishi wa habari niongee, unaambiwa na mke wa mwandishi, kama una smartphone kaa tayari. Ujumbe ukufikia ujue anayofanya mumeo. Anaacha kiuno laini anafuata kwenye ming'ombe. Sasa sikia bwana, sitaki kukuharibia.
Haya kuhusu.
Ukavunja ndoa tena watu wakanjia juu juu.
Sawa.
Bwana, mimi haya makanisa kwanza nashangaa. Na hii story ninakupa sasa hivi true story. True story. Nimeongea Kiingereza Kiswahili?
Kiingereza kimechanganyikana na Kiswahili.
True. Kimechanganyika eh?
Kwenye story.
Hatajua sasa story kwa Kiingereza inaitwaje?
Stories. Kidogo naongelea ulimi kwa ndani.
Bwana, mimi Mtanzania wa halali na ndui hapa ninayo, kwa hiyo kuongea Kiingereza sio shida zangu.
Huna chembe chembe za Uingereza.
Kaniupatia wapi? Ndege la muda nikipanda la muda ya usiku watu wamenibeba kwenye ungo.
Cha.
Lakini sijawahi kufikiria hata kupanda ndege niende wapi mimi.
Kina biugi.
Elimu yenyewe la tatu wewe jamani. Kuna nani atakayeniamini ni kuepipa?
Wewe ukila ukishiba basi.
Kama namshukuru Mungu, kwanza sitamani vitu vikubwa maana sina uwezo navo. Hivi mimi mavintishi kabisa nilale usingizi, jamani ipo siku nitaota napanda ndege. Sikutafuta kufa mapema, maana ukiwaza vitu vikubwa nje ya uwezo wako unakufa mapema.
Naenda Serengeti.
Serengeti haya wapi na wapi ndugu yangu. Wanyama tu mimi nitaangalia kwenye Azam TV ile safari ile station ile nitaangalia wanyama nitalizika. Nashukuru Mungu Bavintishi kwa kununulia iko kidude hicho naangalia wanyama.
Basi mwambie Baba Vintishi I love you.
Nikamwone. I love you nyanga nyanga, ila ukinichiti sasa. Si unajua show zangu.
Usinigonge mimi sitaki. Umenisema.
Nitakutrendishia bora tu tugongane upooze kabla sijasahau. Jamani, sinaga muda huo jamani, ila kama kuna mtazamaji kanielewa kutoka Kenya huko, swaibangu ni chambaga chambaga yule sura kama chapati za Kijaluo. Nitweni hata auti jamani, na mimi hata pale nani airport kuna vindege vile vya kurusha, alafu vinabaki pale pale.
Helicopter.
Hata kidogo na mie nitoe mkosi jamani. Kweli ni vivi bila ndege kupanda.
Nitakufa hivi hivi.
Tutendeani mema jamani, kwa wapande tu alosoma. Umeona ndugu yangu? Basi dadangu mimi alipata ajali. Katika kupata ajali nakuja kwenye wanabii, maana mimi nikiongaga Mavintishi, una hofu ya Mungu wewe, usiwaambie hivyo wachungaji. Ninaongelea chungaji mimi fake pastor.
Sio wa original wale.
Sio original. Original mimi mwenyewe na off nao. Naongea kwa pastor, fake pastor. Yes, hivyo hivyo. Nitajifunza kidogo kidogo. Dadangu mimi kapata ajali, katika kupata ajali unaambiwa ajali ilikuwa kutatanisha. Tunajua tena mambo ya Kiswahili haya. Haya, akaja akatolewa Muhimbili, tukakaa naye nyumbani, mguu kapona lakini ukawa unavuta. Mguu ule pale unaambiwa wakaja bwana manabii wa mchongo. Mama akianza kuomba unaambiwa tutashikwa nyumba nzima. Nikasema twende, dakika za mwisho tena. Ai, katokea ndugu yetu mmoja, jamani, kwani nyewe baba hamna kanisa mpaka mgonjwa mjege kumwombea hapa, maana kuna watu majirani mtawakela, sijui umenielewa? Ehe, majirani mtu utakela maana wale.
Lakini nyinyi mlikuwa mnawaamini.
Sasa baba, unajua kama hawa wa mchongo, hebu tulia bwana kwanza, usikate moto. Usinichambishe kabla sijamaliza.
Haya, sawa.
Umeona? Kilichofuata wale wakaka, basi njoni kanisani. Kanisa kama mama siku ya pili, ndugu wengine, mimi sikwenda. Wale kila akienda anasema mlete yule mdogo wako yule anikunywa sana, tunataka aache pombe.
Na nani huyo?
Mimi huyo. Mimi mwenzangu nikienda kwenye vishughuli tena vya majirani lazima kidogo nipige nani Serengeti laga yangu nyeusi, sijui umenielewa, ili mambo ya mkide mukide. Sasa
Lakini kwa ujumla unakunywaga tu. Unakunywa, ngoja, unakunywaga.
kunywaga na kunywaga ki emergency, sio kusema kunywa nijiendekeze, iwe pengine shughuli na kunywa.
Sema sasa hizo shughuli ndo zinatokea mara nyingi.
Kwani si divai ile? Mimi nakunywa tu. Shughuli kitokea leo kesho kutwa mtondogo nini, oya mimi nalewa tu mpaka shughuli ziishe.
Hapo sawa sasa.
Kutokana mimi sichezi bila kupiga starter.
Nimeona unaanza kuminyaminya, unakunywaga mara chache.
Tunakunywaga
Unakunywaga kwa emergency tu ikitokea shughuli. Sema hizo shughuli ndo zinatokea kila siku.
inategemea. Kwanza sisi mtaa wetu wa Vigodoro, nishakwambia, mtaa wetu ukisutwa unaletewa Kigoma. Kwa hiyo lazima unywe na unakata kijola. Hiyo nilishakwambiaga. Mtaa wetu kifumaniwa pambe. Yaani kila tukio linalofanyika kasoro msiba tu ndo atuwekagi shughuli.
Ila vingine vyote shughuli.
Ai, vote unaambiwa ukisutwa shughuli mama, ukitolewa barua uchumba tu kabla haijaja mahali shughuli. Yaani mtu ambaye anatolewa barua uchumba shughuli. Ikija mahali shughuli. Akivalishwa pete shughuli, mpaka akija kuolewa huyo shughuli, mpaka akienda kuzaa huko kwa mume wake shughuli, mpaka
Mtoto kutolewa nje.
shughuli. Oya, sio kwa watu fulu burudani.
Mtoto yule naye akija kutolewa posa.
Shughuli. Yaani hivi mwendelezo kama ile picha ya zamani ya Isidingo.
Birthday.
Shughuli. Tena sasa hivi sisi sasa happy birthday kwa mwaka kwa mwaka mara moja kufanya. Sasa hivi hatuhitaji. Kwa mwaka tunafanya mara mbili.
Kwa nini?
Kama mimi happy birthday yangu si mwezi wa 10 baba. Nimefanya mwezi wa 5 huu hapa, nafanya na mwezi wa 10. Ndio habari ya mjini.
Mara mbili.
Tunafanya mara mbili.
Kwa nini?
Tumeamua mchezo wa pesa.
Ah, okay.
Huku sisi kula miguu ya kuku na ugali ili tukate vijola na kitarumbeta. Ai, maisha uswahilini pambe, asikwambie mtu.
Sio shida zenu.
Sio shida zetu babu. Kwenda kumsuta mtu kumkodia Kigoma. Chapu tu. Tukikuona unasumbua mtase tunakukodia Kigoma. Tuna kijola chetu hapa tunakusuta mpaka usuuzike. Ai, tena hivi tuna jambo letu, kuna mmoja hapo anachafua mtaa, unaambiwa tunampangia kampeni, unaambiwa kijola na Kigoma tukamsuti. Maana tukimsuta hivi kavukavu haelewi.
Okay, sawa tuendelee.
Umeona?
Kawaje sasa?
Basi unaambiwa ndo tukaenda kule kanisani. Kwenda kanisani kule. Haya tukaanza. Siku hiyo ndo ameniotea sasa. Katika kuniotea muda huo anamfuata mgonjwa, mimi tayari nilikuwa tunchi. Shatoka kwenye mambo zangu. Na wale wanamfuataga saa 1 wanamwombeaga mpaka saa 3. Kwa hiyo ile naingia tu na hao hao. Kasema hey, yawe haiwezekani. Twende kuambia nimekunywa. Nashindwa twende twende, ngambia twendeni. Oya, kama jana nimetoka kusuka nywele za gharama, bavintishi kagaramia, nimesuka kama jana, leo ndo nimeenda kwenye shughuli. Narudi jioni naambiwa niende kanisani. Nimpeleke dadangu haya. Kufika unaambiwa pale maombi. Mimi siumwi, nimempeleka mgonjwa, simuombe mgonjwa. Mama unaambiwa maombi yale yanaanza kwa mgonjwa, unaambiwa naona ninakuja kwangu, yakaja kwa mdogo wangu, naona mikono kwangu. Mwandishi, nilijikaza nisitie aibu. Mama unaambiwa nidondoke. Sasa mdogo wangu mmoja yeye alidondoka chapu, yule mwembamba, nguvu hana. Kwa ndo akadondoka ile chapu. Mimi tena wanapambana na mninga ushuke.
Nikaona sasa mbona anasukumiza? Afu mbona kichwa sasa kitu hasira kilichokuja kunipanda zile nywele. Oya, nywele nimesuka kama jana 25,000. Tena niliungaunga hiyo hela sikwambie mtu. Kuweka jelo jelo mpaka ifike hiyo hela ili mradi usuke. Alafu ishabano, ina maana ile ikifumuliwa ikabanwa tena kwa hela. Nikaona sasa nyie tulieni niwaonyeshe uchizi. Mimi nina pepo, pepo singedondoka mwenyewe. Oya, wameungana kwa sisi pepo la pombe, na nilikuwa nanukia pombe kwa akapata ile gia.
Ah, ulikuwa umeshapiga maana.
Ai, wewe kumbe hujanielewa. Nimesuka kama jana. Leo ndo shughuli. Nimeenda kwenye shughuli. Tibu ilikakutwa nzima. Kunywa aluko zangu za kwenda. Sijui umenielewa. Narudi sasa nyumbani, watumishi wamekuja kumchukua yule mgonjwa, wamenibeba na mimi juu juu. Sijui umenielewa.
Hapo ushapiga vitu vyako maana sana.
Ai, mzigo ushakamilika. Kwa wale wanahangaika na kile kichwa, unaambiwa hapo pepo la pombe. Unajua mtu anaolewa ukikaa naye hivi, hewa inajua kabisa huyu kalewa.
Ndio.
Kwa hiyo ndo wakawa wanapitia pepo la pombe litoke. Nikajikaza, nikawavumilia, nikaona sasa hizi hasira zimezidi bwana. Hawa nikiwaletea masiara hawa. Oya, ataharibu nywele zangu. Nikaona kumbe mnaleta pepo, ngoja lije pepo la mchongo. Oya, nikajifanya kama nimepandisha. Oya, siku yaani muda huo sasa niende chini. Sio amenizunguka hivi. Oya. Oya. Walichezea nyingi tu. Piga, unaambiwa mbawa mwingine katokea kanishika hivi miguu ndo akanipiga ile target sasa. Kumbe ilo alichezea nyingi. Kutoka na mimi nikilewa nakuwaga na nguvu.
Ni tamaa.
Yaani walichezea nyingi mpaka wale wanakuja kunicontrol ile. Wakajua ili jini lilokuja la kupiga, sijui kwa mawazo yao. Wakati mimi na ufahamu wangu kila kitu. Wakaja sasa ile kumtete wakakaba hii miguu na mikono. Nasema acha nitulie, lakini muda huo nywele washazitibua. Yaani walichoniuzi kichwani tu. Ila yule mgonjwa anajua kabisa hili tukio huyu anawapiga makusudi.
Alijuaje sasa mgonjwa?
Alijua mimi kwanza sinaga mapepo ya kudondoka. Yaani mapepo ya kudondoka. Na anajua kabisa na mimi anajua hata mimi mwenzio na mapepo ndio. Ila naweza nikapandisha kama hivi mtu akiwashauri wake akipita tu hata kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ila hata usiponigusa naweza peke yangu nikapiga kelele. Sawa eh? Lakini sio kanisani. Kwa dadangu alijua kabisa hili chezo. Mdogo wangu sasa anamwambia yule dadangu, anatutia aibu, anaongea nini Kiruga? Huyu haja pepo alijapanda, huyu anawapiga wazee makusudi. Umeona? Kwa wale walijua mimi wale nawazibua kusudi. Kwa picha tena alivyoisha pale, hilo fresh ya habari nikajifanya kama nimaigizia nimezimia hivi. Pepe ya omba omba omba, nikasema sasa niwalizishe, ila nimewaamshia popo. Kwa kunguta nimewakunguta. Nikakurupuka pale, una mapepo makali sana. Huja tena kesho tuombe. Pepo lishi. Nikaona nyie mbwa nyinyi. Yaani mnafungua tu makanisa yenu mshike tu nywele za watu ambazo wamesuka kwa bei kali. Nikasema nitawafurahisha. Kwani sasa hata nilienda nikiwaona hao hapo mimi nabadilisha njia.
Stori ziliendaje upande wa nyumbani sasa mliporudi, wewe wadogo zako sijui dada yako?
Tupo njiani tu dadangu, mimi sitaki tena. Sikunyba, yaani mimi sitaki, unanitia aibu. Sasa kwa nini unapige? Wewe ungekubali tu ulale. Nikamwambia wewe kuweza.
Kwani wewe kumwambia kwamba dada mimi nilikuwa pepo nilikuwa sijielewi?
Aka aligundua. Aligundua akasema wewe umefanya kusudi. Aligundua kabisa. Nikamwambia wewe hujajua. Mimi wale hata ungeniombea tu kiustaarabu fresh. Wao wanachotaka nidondoke ili imani yao inyanyuke. Mimi tu angefanya pepo, yani ile kwa mbali mbali mimi ningewaektia. Mimi kuigiza naweza. Ningejilaza tu aliziki wao wenyewe. Ila wanachoniuzi kila kinkandamiza wanafumua ile nywele. Sijui umenielewa?
Na nywele yako toke ufumuliwe.
Sitaki fumulie, nimesuka jana mshikaji wangu.
Hiyo nywele yako ndio ilikuuma sana.
Napata wapi hela kubana? Yaani hicho katika vote. Yaani hicho. Mimi pepo sina, mnagusaje nywele zangu? Kwa ndio lo balaa lilotokea kufika dada yule kasusa kwenye maombi. Sendi kabla mimi mwenyewe kwanza sina shida. Sasa historia sasa nikwambie ilivyoenda. Wale watumishi wakaendelea na maombi. Ninavyokuambia sasa hivi wote wale vimbwa.
Tena.
Nimekutana nao juzi. Mimi mpaka nimeshangaa hivi mwandishi.
Au ndio lilitoka kwako likaenda kwao?
Kwanza picha kwanza picha limeanza.
Nikakutana kutokana na watumishi walikuwa watatu wa kiume, mmoja wa kike. Ndo yani wale walikuwa wanasalia kama ndani hivi, ndo walikuwa na mpango wa kujenga kanisa lao. Umeona? Sasa siku hiyo naenda machinjioni, namkuta mtumishi anauza nyama. Kaona sio mbaya, mtu nini anajitafutia riziki huku anaendelea kwenye huduma. Baadaye akasemaje, mtumishi naomba namba yako. Maana simu nilidondosha, nikamwambia nipe, maana namba yangu sijekalili vizuri, nipe ninavyobonyeza nakumbuka. Nachukua simu ya yule mtumishi kwanza, hapa kwenye screen touch yake kwenye kioo. Kapiga picha kashikilia nani ile nini Santiana pombe wine.
Okay.
Pale kwanza sasa ndo nikapata hofu. Sijarudisha simu, mtu anapiga nyimbo ya mapenzi.
Simu ya mtumishi.
Simu ya mtumishi. Akati simu ya mtumishi ikipiga kwanza wimbo nasikia ya dini. Pale nikaanza kupata mashaka, kumbe tayari shetani alishawamiliki. Sio alijifanya wao waongo. Umeona? Mimi nikakausha, nikaja nikamaliza biuga. Mimi sielewi. Bwana, mtumishi mwingine nimemkuta kwa Mama Kimbo, kwa Mama Dele. Kaleo unaomba tena, kuna siku wao ulikuja.
Ungenisalimisha bwana huyu mtumishi wangu.
Kwanza mimi namtrendisha, namba zao ninazo. Oe, nataka waonekane live. Ndio maana nasemaje jamani, manabii nyinyi makanisa ambayo ya mchongo njanja zenu, acheni, mnamkosea Mungu. Na Mungu hajaribiwi. Watumishi hao sijui waliotaka kuniombea mimi sijui hivi na hivi, wote walevi. Yaani unaweza kusema kama umepigwa na laana gani? Mungu hata nini? Kwa hiyo wewe acha hao nijifanya wa mchongo, ipo siku litawakuta jambo.
Mliporudi nyumbani mama labda kuhadisiwa kwamba wenzetu tulivyoenda kule huyu mwenzetu ametufanyia hivi.
Asa fanyaje? Mama mamangu anajua uchizi wangu. Mama tukacheka basi kutokana na mimi mwenzio. Hata nikienda kanisa la ukweli na waabudu mimi, mimi siguswi kichwa.
Okay.
Kwanza mimi kichwa changu siguse hata kwa bahati mbaya, sipendi.
Sasa tunapokusuka
Kunsuka sawa, sinajua nasukwa. Hivyo unaelewa, sio kuguswa tu hivi. Mtu hivi kweli?
kama unapigwa hivi,
Shida nini? Tena ile yani unaona kabisa mtu ile anakusukumiza ile kwa nguvu kabisa ile udondoke. Yaani mtu ile jamani. Jamani, hivi mimi naomba kuuliza. Enzi hizo kwenye historia za vitabu vya dini, Yesu alikuwa akimgusa mtu hata nguo tu hivi anapona. Hebu fanyeni kama Yesu.
sio wanapiga hivi.
Mnatumiza, alafu wengine sisi akili zetu zimeegemea upande mmoja. Kwa hiyo mnavyozitingisa hivi mwisho siku tena ubongo na basi tumekufa. Watumishi, angalieni kwanza njia zenu. Na nyinyi mnajifanya kufunga mwe kama Yesu, nye Yesu. Sikuwapa tu msiba wa taifa tena huko mkuwapa tena eka eka serikali maskini iwasaidie ndugu zenu kununua majeneza na sanda. Akati uwezekano wa kula kabisa ulikuwepo, si mngekula tu. Wa ukweli au vipi? So sikia tu kanisa limefunguliwa, wewe mbio. Kuna wa chumvi, kuna wa mawe, kuna wa maji, kuna wa mafuta, wewe mbio. Unaposikia mimi na mtoto dadangu namtrendisha, alafu si mkubwa unayo na unanifuatilia sana. Huyu akisikia kanisa limefunguliwa mtumishi anawika huyu hapa.
Kwa nini anahamahama naye?
Akisikia huyu hapa, yani ule ndo anavurugwa kabisa. Nani alisi unamjua babu? Yule white white yule.
Namjua. Kwa nini anahamahama?
Sasa sijui, yani wanamchanganya, ujue unavoletewa habari ujue inakuja kwa uzito. Alafu wewe muda huo una shida zako, yule ana shida zake. Umeona eh? Kwa hiyo zile shida zake mtu akishasikia bwana kuna mtumishi huyo, akikushika hapa tu mtoto unapona. Akikushika hapa tu tatizo limepona. Kwa mtu anavurugwa, ukiangalia mtu muda huo nini ana shida. Kwa hiyo ina maana kwa sisi sio wajinga, wajinga wenzetu wenye makanisa ya mchongo. Nyinyi mnatangaza oh 1 2 3, mwenzenu mtu muda huo ana shida zake jamani. Tuoneane huruma. Haya, kuonana na mtumishi 100,000 au 50,000, wewe unayo?
Tuna take advantage hapo.
Oya, kama mimi na shida zangu acha nife nazo babu. Hilo sio kukupa laki laki hivi hivi kila